Tulizozianza ni katika harakati hizo, kwa sababu makamu mwenyekiti kwa mujibu wa katiba ya chama chetu ndio msimamizi mkuu wa shughuli za chama chetu kwa Zanzibar, ndio mhamasishaji mkuu, ndio mtu ambaye anapaswa kuhakikisha kwamba chama kinakwenda katika nyanja zake zote, kitaasisi, kiutendaji na katika shughuli zake. Kwa hivyo nimekuja kwa ajili ya kwamba tujuane, tufahamiane, na baraza hii ni katika alama ya chama chetu, kwa sababu kwa kufahamiana ndio tutaweza kujenga ukaribu na mashirikiano na mshikamano. Lakini kabla ya safari, na hasa tunasema baada ya yaliyotokea haya 15, 20, tukiachia huko nyuma zaidi, unasema wengine pengine wamevunjika moyo, wengine wanasuasua kwa sababu pengine hatujawakumbusha madhumuni ya safari yetu. Ni kwa mnasaba huo ndio maana namshukuru sana Bwana Jussa hapa. Mmesikia na nyie hapa kidogo tu, lakini mmeona jinsi ladu ilivyokolea nazi na ilivyokolea sukari. Lakini kwa maneno hayo machache katukumbusha mambo makubwa sana, kwamba ndio msingi wa safari yetu. Wakilisha kwanza wale wanaojijua kwamba tunawawakilisha, hata kama wenyewe hawamo kwenye hizi harakati, na hawa wengi utawakuta nje ya nchi, kwa sababu ukienda kama ni maisha tu ya raha, wenzetu wana maisha ya raha ukienda huko nje tena kweli kweli, lakini ukenda nashukuru kwamba bwana jitahidini, kwa sababu mtu roho yake, mashina ya roho yake yako alipozaliwa nyumbani kwao. Hata ukawa na kitu gani, maadamu uko ugenini, basi wewe ujijue kwamba bado roho yako haitokupa amani. Kwa hivyo wapo wengi ambao tunawawakilisha nao wanajijua, lakini wapo wengi tunawawakilisha hawajijui. Wao wanatuona tu sisi tunahangaika, hawajui kama tunawahangaikia wao. Sasa hawa sisi wala isitushughulishe, sisi tutimize wajibu wetu, kwa sababu Mwenyezi Mungu katupa neema ya kutoka kwenye kiza